Karibu sana Dr. Greyson.
Asante sana.
Uko poa?
Mimi kwa poa ni jambo la lazima, sio hiari. Kabisa kabisa.
Ukiwa na maana gani?
Kwa sababu mimi kuumwa, mara ya mwisho kuumwa mimi ilikuwa mwaka 1999.
Mwaka 1990, unaongelea mwaka 25 ambayo iko napita.
Sijazaliwa.
Uliumwa kitu gani?
Na mwaka mmoja, asante.
Kwa hiyo unaona, sababu ziko mbinu, unajua kuumwa ni maamuzi yako. Yaani huu umwe unaamua mwenyewe au usiumwe unaamua mwenyewe.
Kweli?
Eh?
Kabisa kabisa. Na hili jambo lipo mara mbili. Kuna unaweza ukaamua kuchukua hatua na hata ukaamua wewe mwenyewe na ikawezekana kabisa bila shida yoyote.
Uliumwa kitu gani?
Nahisi sikumbuki ni ugonjwa gani, lakini kwenye historia yangu iliandikwa ile siku ambayo niliumwa kwamba ilikuwa mwaka 1999 na ilikuwa ni tarehe 9 ya mwezi wa 6.
Eh. Unakumbuka?
Wanasema kuumwa ni udhaifu ya mwili, yani ile hali ambayo mwili inashindwa kuwa katika hali wake wa
Mm.
Ya kawaida.
kawaida. Ina maana tangu 99 uko
Mwili wako uko sawa.
Uko fit.
strong.
Kabisa. Unajua
Kwa sababu gani?
kwanza hata wewe mwenyewe hapo unaweza ukaamua kwamba usiumwe kabisa. Kwa mfano, ukiwa unajua kinachofanya watu wanaumwa ni nini? Kwa sababu wanaishi hawana maono. Yaani Watanzania wengi waga wanaishi kwa kurudi nyuma. Kwa sababu wanaishi hawana maono. Kwa nini?
Eh.
Ukisema mimi mwaka huu sintoumwa. Ukisema tu hivyo, utaanza kuchukua hatua ya kuweza kuepukana na magonjwa. Utaanza kula vyakula ambavyo ni salama kwa afya yako. Utaanza kutumia vinywaji ambavyo ni salama kwa afya yako. Utaanza kuzingatia utaratibu wa kula na kulala. Hatua ya kwanza.
Mm.
Yaani ukishasema mimi kwa mfano, ni kwa mfano hapo wewe hapo ukisema ukiwa na ratiba kwamba leo jioni naenda kazini.
Mm.
Utahakikisha ratiba zako zote zinakaa vizuri kwamba jioni unaenda kazini. Lakini usipokuwa na ratiba utashangaa muda wa kazini unafika hata kazini hujaenda.
Kazini. Mm.
Mambo ya afya ni kama ajali barabarani. Kila anayepata ajali ni kwa uzembe tu. Si ndio? Ajali za barabarani zinasababishwa na uzembe. Na hata kwenye afya pia ni hivyo hivyo.
Ndio.
Hata ajali za kiafya ni hivyo hivyo, zinasababishwa na uzembe. Hakuna bahati mbaya kwenye kuumwa hata kidogo kabisa. Ndio maana sisi kipindi fulani mimi niliamua kuwafungulia kesi watu wote ambao wanaumwa magonjwa ambayo sio ya kuambukiza na tutapeleka mahakamani muda si mrefu.
Mm. Ha.
Uko mwenye mchakato ya
Kabisa kabisa.
Labda
Kabisa kabisa.
kuwafungulia kesi watu wote.
tufafanulie hayo ni magonjwa gani unayoyasemea?
Nafikiri katika hiyo kesi itahusisha pia hata viongozi wakuu ya nchi wakishtakiwa na bwana Daktari
Mm.
Greyson.
Greyson. Dr. Greyson, we ni mwaya, jinsi uko naongea ni kama mimi niko naongea, utajua ngana za mwana Kongolezi.
Eh.
Bila shaka kabisa.
Uko mwaya? Basi usikute hata unayoongea ni uhaya.
Nitaka niseme hivyo hivyo.
Hapana.
Ukute yani uhaya.
Hapana.
Usikute ni uhaya, sifa fulani. Eh.
Kuna kundi kubwa sana la watu ambao wanakufuatilia, wanakuona, wana wasiwasi na udakitari wako kwa sababu yale ambayo unaongea, ikiwemo hili la wewe kutokuugua tangu mwaka
Mm. Wa.
99.
99 mpaka leo na mengine nyingi sana ambao umewahi kuyaongea. Moja kati ya ambao umewahi kuyaongea ikatushangaza, nikiwemo mimi, ni ile kusema kwamba utakii kula ukiwa na karibu na simu yako, simu ifungie chumba ingine, we kaa kula. Mcheza mpira anatakiwa ale ubuyu na kitu gani jinsi aliongea, ndio ndizi na ubuyu ndio vyakula mcheza mpira hawezi kuzingatia.
Usisahau alisema ukijifunika unapata kitambi.
Mm.
Ukilala ukijifunika unapata kitambi.
Unapata kitambi.
Kitanda.
Na ashai kuongea kuhusu masuala ya tendo ya ndoa, eh?
Na mengine
Eh.
Yes, aliwahi kuongea
alisema wanaume wanakosa nguvu za kiume kwa sababu sijui ya emoji.
kutumia emoji na vitu. Hiyo ni kati ya vitu ambayo ikasema huyu sio daktari, hii daktari ya mchongo. Nafikiri hiyo jina unakutana nayo sana.
Eh.
Comment unakutana. Sasa hebu tuambie leo wewe taaluma yako ya udaktari uliipatia wapi na haya unayoyaeleza yana ukweli kiasi gani?
Eh.
Dr. Greyson, hiyo oza nani? Wewe ni nani?
Unajua kinachowasumbua watu wengi sana, wameanza kuniona kwenye mitandao juzi juzi. Lakini kabla ya mitandao ya kijamii nishafanya elimu mbalimbali kwenye baadhi ya nchi. Kwa mfano nchi kama Kongo imetoa sana elimu za afya, lakini hata baada ya kuwa tumetoka Kongo, nilikuwa natoa vipindi kwenye vyombo vya habari vya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nafikiri watu wengi sana vilikuwa virushwa kwenye mitandao, kwa hiyo watu wengi sana hawajui, wanajua nimeibuka hivi. Najua mwaka 2013 mimi kama mwanasayansi niliamua kufanya uchunguzi, mtu afanye nini ili asiume kabisa. Nikafanya utafiti wa kisayansi kujua mtu afanye nini ni maisha yake asiume kabisa. Nikagundua vitu 50 ambavyo mtu akivifanya hawezi kuumwa ugonjwa wote. Baada ya kumaliza hilo, nikabidi nitafute sasa, kuna baadhi ya ndugu zetu kama Kongo, Sudan na kadhalika, kidogo nchi zao zina machafuko. Kuna baadhi ya sehemu huduma za afya hazifiki kwa wakati.
Mm.
Sasa ikabidi nifanye uchunguzi wa kisayansi, hawa watu tuwafanyie nini ili wapone bila kutumia dawa. Kwa sababu kule dawa sio mbaya, lakini kuna baadhi ya maeneo dawa haziwezi kufika
Asifika.
Mm.
kulingana na machafuko au na vurugu ambazo ziko maeneo hayo.
Kwa sasa nikaanza pia kutafuta kuangalia mtu afanye nini kwenye maisha yake asiumwe kabisa. Kwa hiyo nikawa nimepata pia vitu ambavyo mwanadamu anatakiwa afanye ili asiumwe kabisa. Baada ya kuvipata, kwa kuwa lengo letu sisi ni Afrika, nikaanza kuongea na viongozi mbalimbali wa mataifa mbalimbali. Viongozi sasa wa nchi za Afrika. Nikazunguka zunguka kwenye baadhi ya viongozi, nikawatumia wengine akanijibu, wengine bado nasubiria. Lakini na kwa Tanzania pia nimshukuru sana kiongozi wetu. Kikweli nilishangaa sana, unajua nchi kama Tanzania ambayo ina watu wengi sana.
Mm.
Lakini pia kiongozi wa nchi unakuta majukumu yanakuwa ni mengi sana, lakini anaweza kusoma taarifa na ndani ya wiki moja akakujibu mtu mmoja. Kikweli ilinitia nguvu sana.
Kweli.
Au ni mawaziri au marais?
Kiongozi wa juu anasema.
Mimi nilikuwa kwenye nchi zote ambazo nilikuwa naenda, nilikuwa nawasiliana na viongozi wa nchi, marais.
Okay.
Naam. Kwa hiyo baada ya kuzunguka kwenye marais mbalimbali, sikuishia kule, kabidi nikamwone mama yetu pale, rais wetu wa Tanzania, Dr.
Dr. Samia.
Mm.
Samia Suluhu Hassan, nikawa nimpelekea ile taarifa yangu ya utafiti ambao nilikuwa nimeufanya. Lakini jambo la kushangaza ambalo lilinitia nguvu sana, kuona ananijibu ndani ya wiki mbili.
Mm. Mm.
Kipindi kile mimi nilikuwa nafanya kazi masaa 4. Lakini baada ya kuona kiongozi wa nchi anaweza kajibu ujumbe wako ndani ya wiki mbili tu, kumbuka wewe anapokea taarifa za nchi zote, za nchi yote.
Ni zaidi ya muda mfupi tuseme.
Nzima
Lakini ndani ya wiki mbili anaweza kujibu message yako. Kweli nikaona kama kiongozi wa nchi anafanya kazi namna hii, basi acha mimi kwanza nianze kufanya kwa ajili ya nchi yangu.
Mm.
Ndio nikasimamisha sasa hata kufanya baadhi ya nchi, kabidi kwanza nianzie sasa kwenye nchi yetu, ili nikimaliza huko ndipo niende nchi za kule.
Ni kweli.
Kwa hiyo nikafanya ule utafiti wa kisayansi, nikagundua baadhi ya vitu vyote ambavyo mtu akivifanya hawezi kuumwa kabisa. Na ili nisete mkanganyiko, nikaamua niviweke katika lugha rahisi, lugha ya Kiswahili. Watu ambao hawanielewi, ni kuna sababu kadhaa ambazo zinafanya wasinielewe. Sababu ya kwanza, unajua mtu anaposikiliza kitu, kuna anayesikiliza ili aelewe na kuna anayesikiliza ili abishe.
Mm.
Yes.
Sasa mimi ukinisikiliza ili ubishe, hautonielewa. Jambo la kwanza. Jambo la pili, mtu anapokosea, unaangalia anapokosoa, je, huyu anakosoa kwa kujenga au kwa kubomoa? Kwa mfano mtu anasema, unaona, kwa mfano unamwambia ukichelewa kulala kuna hatari hii. Anakuambia unaongea kulala au kulala? Sasa mimi ni Mhaya, mimi kuna baadhi ya maneno siwezi kutamka. Sasa ukisema ukija kwenye comment ukasema nasema kulala baada ya kulala, mimi ni Mhaya, kuna baadhi ya maneno siwezi kutamka.
Uhaya.
Maneno kama ng'ombe siwezi kutamka vizuri kama inavyotakiwa, si ndio? Maneno kama ngambo siwezi kutamka. Kwa sababu ndivyo kulingana na sisi lugha yetu wa Haya kutamka.
Hata mimi napataga shida pia.
Sasa ukija uka comment pale ukasema huyu aseme kulala, anasema kulala. Sasa mimi ndivyo mimi ni Mwafrika, mimi ni Tanzania. Kwa hiyo ninapokosea spelling, ukija kukosoa kwa spelling, naona wewe hauko serious. Huwa si umenielewa? Kwani nikisema ulale mapema, unakuwa hujanielewa kwamba namaanisha nini?
The Bantu, The Bantu.